Of December 2024, ikiwa ni leo. Of course kulikuwa na protest za wase, kuwa na the anti-abduction protest, si ndio? So hii ilikuwa kwa NTV, walikuwa na bonga juu protesters chains themselves and together and chant anti-abduction slogans, Okiya Omtatah amongst them. So nataka tucheki, alafu Okiya, yes, zile news zina like tuko nazo by the time we were recording ni Okiya iko ndani. Yeah, so nacheki hizo ndio protest was na happen. So in the process kuna vile Okiya, tunamcheki jo Okiya waga ni warrior, amcheki jo hapo ameenda pakiwa arrested and but leo wasa walikuwa wanataka ikuwe total shutdown ya Kenya, but of course sisi wenyewe tuko kwa ground and we feel like the effect is not the effect, si ndio?
Namcheki.
But una feel nini juu ya leo? Kwa nini leo haijaenda pikikuwa what it was like in June?
Strategy, strategy, form. Hakuna yani ndo tukiinsist, you need some people, not one person, not two, not three. Have a group of even 100 people, mseme hao ndo watakuwa leaders wa strategy. Hata mmoja akishika sambaki 99, wakishika 10 ni 90 bado, alafu you quickly fill up those spots, unaona?
Yes.
Leo ni tarehe 30. Watu bado kuna watu wako Ocha, kuna watu, alafu buddies wako wapi leo?
Yeah.
Watu wako maholiday, watu wako enda coast, beach zimejaa huko, watu enda Naivasha, watu wako macamping huko, watu wamejaa. Enda Kisumu, the hotel zimejaa.
Yeah.
Na ni watu wote wamezijaza. Enda Nyeri, zimejaa huko, Chaka Ranch huko imejaa completely full. Kwa nini? Juu watu wote wale wangekuwa protest wamesafiri. Alafu leo pia business mob hazija open because bado watu wako nini, festivities break. So hata ile impact haingekuwa heavy vile ingekuwa cause hakuna watu.
Yes.
So as much as kuna hiyo urgency ya nini, ya abductions, haikustopiwa, there's urgency.
Yes. Abductions kustopiwa.
Hata mimi nasema there's urgency and we need na still na urge president, please, please, hawa vijana wasikulie ni wia ndani, please, please, tafadhali wasikulie ndani.
But sasa kitu moja ile mtu atakuuliza, huu president yeye hujali kweli ati umeappeal kwake ukamwambia watu wasilale ndani? Unajua, like I feel like hajali. I think yeye mwenyewe ashaona vile mapoliticians wako side yake, yeye hajali kaa raia ziko side yake.
Mimi nakwambia, mi asipojali itakuwa ni ajali for the country, unaona?
Yeah.
Na I believe hii message ikimfikia, shida ni wale ma gatekeepers wako hapo. Nao gatekeepers ndo bado wanamdanganya. Hao ndo silhouette for silhouette, unaona? Na sasa hii silhouette inaisha. So kuna mtu mwingine hata kama na something new, unaona, maybe hata zitakuwa ni audio zimetengenezwa na AI, broadcast all over, maybe zitakuwa ni videos, maybe itakuwa ni something else. We cannot, huwezi kuwa pia tu ni watu wako tu hawatoe wewe unatoa, hao wanatoa unatoa. But leo ingeplaniwa in other ways. Hata maybe watu wangeambiwa huko mwalimu mko kwa beach, doing ka protest huko.
Yes.
Watu wako Ocha fanye, unaona, ingekuwa. But sai leo it's a, pia watu angalia, today is not a conducive day because hakuna numbers for protest.
For protests. Yes.
Watu wametokea kadhaa, tear gas mbili tatu zilitupwa, nilipitia tao. OKIYA Omtatah amegoile, the OKIYA Omtatah we ni chaining. So unajua kujichain ilimletaga nje, ila kijichain pale nini police station, hapo police headquarters.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo ndio ilimtoaga nje. So wamejichain na mbambwa, ataachiliwa, atalala ndani, au protesters wengi wataachiliwa. But watu tunataka sana watoke, warudi nao vijana
Waswarudi vile walikuwa wametokea. Yes.
hao watu warudi. In fact ingekuwa ni poa wakitoka before the new year, ingekuwa ni kitu poa sana, at least positive.
Yeah.
Then at least unajua ukitaka kudila watu one cry after the other, toa hii then patiana tu kidogo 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 kidogo. Because mimi nitaje president, as much as hao mapolitician wako na yeye na yeye, at the end of the day raia ndo kila kitu, na ndio wengi na ndio watapiga kura, but raia pia ni wale wale toast tu.
Yeah, kila kitu.
Watakama hao watu wanadanganya president, ndo watakuja watudanganye. Watu watakuwa wanakaa hapo, baba mtu anapigwa so mbili after 5 years za kusuffer na ka MP.
Yeah.
After 5 years za kusuffer na ka MCA pigwa 50 bob. Bro, hiyo ndo Mercy Tarus kama alipatiwa ofa na kaenda, bro, mi siwai mlaumu 'cause Kenyans tunajijua.
Yeah, Kenya najua. Kenya najua.
Tunajijua tu za ule anko yako anaitwaje ule wa Kisumu huko, Ojienda.
Yes.
Watu alafu wanapatiwa so mbili mpya mpya, alafu anakupatia personal.
Watu wanatulia, watu wanatulia.
Cha, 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 cha.
Yeah.
Alafu tiap ameingia.
But sasa nini, 'cause iya Okiya pia, Okiya before that I think alikuwa ame file case to compel IGG na DPP to produce seven abducted by the police. The president on ilikuwa majuzi, I think ilikuwa maybe 24th, ndio alitokea akasema nikaa akaadmit wana abduct wase, sindio? Na akaadmit that ulicheki ile time akiwa na Raila, ilikuwa, I don't know which date that was, eh? Ile time akiadmit hizi mavitu zina happen, alafu akasema that zita stop, sindio? So hii wase saba wamekuwa abducted. I think like this is a high figure. Hii ni figure ni high kushinda kitambo, 'cause kitambo ilikuwa wanashika Crazy Nairobian, wanamrelease, wanashika nani anaitwa Osama, wanamrelease, wanashika msee kama Gabriel Oguda, wana saizi wanachukua watu saba at the same time. I feel like it's getting worse, not getting better.
Na hata umetaja Gabriel Oguda, brother, nikakumbuka. Gabriel Oguda kwa sahii yuko kwa gava, si mdosi wake ni CS.
Opiyo Wandayi.
Si Gabriel Oguda cheza kaa yeye.
Rais ajali.
But
Unafikiri ati hiyo ndio kitu mnanibamba nayo? I don't think Ruto anajali juu ya
Ruto ni vile watu wale, kuna watu wajamfikishia the proper message. Unajua pia ukiwa in leadership position mwafe, kuna watu watakuwa na kuchocha. Uko hapo. Unakumbuka kwa Bible, we mtu upendi mambo ya Bible. Kwa Bible I think hata iko ni story kwa Quran.
Napenda Bible, napenda Biblia.
Kuna king, sijui alikuwa anaitwa Jeroboam ama nani. Alikuwa mbaya, alikuwa bad news.
Jeroboam.
Then akadedi, son wake akachukua title. Then son wake akakuwa na maboy hapo ndo kumchocha. Tu hakuna. Budako alikuwa anawapiga nyaunyo, wapiga nili umekaa nini? Inaitwaje sting huko, watu wananyooshwa, alitesa watu zaidi. Unaona? Then kingdom yake ikaisha haraka. Sasa pata president pia kuna tu mangati kadhaa wako hapo kando yake wanamtupa. Unaona? At the end of the day tunasema the buck stops with him, the president.
The president, yes.
Saa zingine pia ni anawatoi. Definitely son wake ni mtu anajuana na madere na mamakanga wengi juu ana ma3. Dota wake yuko kwa ground ana shughuli mob anafanya. Definitely washasikia vitu watu wanasema ndo wanamchanua. Vitu zingine si tulegeze hapa. Unaona? Hizo because the abductions bro, mwafe, the abductions kudanganye as they look good at all, at all.
But sasa yeah, nazina mi unajua na feel like the more anazifanya, 'cause hata of course kuna wanaulizaga, "Hey, iko nini amuogopi kuabductiwa?"
Hata kwa they are not good. They si poa.
Alafu naambiaga watu like kihappen imehappen. Najua kuna zile like awezi stop life from lifing, but mi vile naiangalia hii kitu inaendelea kufanya watu wamchukie even more. Hakuna watu wataanza kukupenda juu umeabduct wase. Sawa, umeshika Kibet Bull, si ndio? After mshike, kwani hamjamproduce in court leo? Mko mnafaa kumproduce in court, yes, hamkumproduce. Alafu sasa mnashika Okiya. Okiya of course mtamrelease 'cause according to nye he's more high profile than Kibet. But watu watasahau hizi vitu. Itafika 2027 alafu all of a sudden tumesahau that the only thing unafikiria itakusaidia ni tribe na kutumia the tribal card. I feel like the tribal card has been overplayed and it's time that we are moving away from it. Unacheki kulikuwa na hii story ya mushindaga nikiquote Bob Marley. Bob Marley usemaga ile story ati every day the nini inaitwanga, the bucket go a well, but one day the bottom ago drop out. Unajua like kila siku unaendaga na hii bucket kwa well, unachota nayo maji, siku moja hiyo nini inaendelea kurust, so siku moja itaanguka, si ndio?
Yes. Kwa well, nachota. Yeah.
The same thing na hii bucket ya tribalism. Like tunawachiki abductions, hizi abductions zako hazijali juu ya tribe. Right now Kibet Bull, there's a Kalenjin family crying for their kid. They don't know where the kid is. Acheki mbeleni, I feel like the tribal nini ilikuwaga rahisi kuhusu unaangalia 2017 protest, majina karibu zote zinaanza na O, sindio?
2022 after the election, 2023 January, karibu kila jina inaanza na O. Saizi jina ni any tribe, and with that you are making the country see you for who you are. And ausemaga like the first time people show you who they are, believe them. So sawa, una expect tutalia kwa church alafu tutasahau history yote, but I don't think hii kulia kwa church itawaka. Kwa siku hizi wasee hushare hiyo kulia kwa church. Kitambo ilikuwa like, ona vile anapenda Mungu. Siku hizi nakuanga ona vile mse alilia ni atuingize box. Acheki. Unajua nzalia kabisa jo, na kati ya dem jo amekataa kuvua jo, uko like wacha tu hapa nitoe machozi. Acha tukatoke kamoja hivi akaone maybe ataenda pamevua. Alafu inakuwa ni hivyo. So Kenya tuliona hiyo machozi tukavua suruali haraka sana.
Kwanza ukiongea machozi nakumbuka TikTok. Kuna jamaa alikuwa analia alafu boy wake akitokea anajionyesha vile uko pua na mambo. Sasa kwa niyo topic watu wana discuss why men should cry more often. So mimi niko hapo busy nikaweka, men should cry kwa battlefield wapi wapi, but you should never ever ever usiilia kwa wife yako ama kwa demu yako.
Yeah.
He? Sinipewa maneno.
Yeah.
Ah, madem kwanza, madem ameleta no, kwambia it is what it is, eh.
Toxic masculinity.
Mwingine you are not in love, sijui nini nini, ai mambo mingi. Mimi na insist naambia as a man, usiwe area tulie kwa madhako.
Lakini sasa mi kitu fani na mimi ni kitu fani na mimi ni mufrahia vile mu have different types of people hapa.
But kwa wife ama kwa dem, ai wolia.
Tulikuwa hapa na nani, this comedian nimefanya mpaka hata jina yangu imepotea, Ofweneke. Ofweneke alikuwa ananiambia jo, yo park tu Benz hapo nje, afu anaambia wife, today I want to cry. Fudema namshikilia natoa emotions.
Umesema Ofweneke ni nini?
Ni daktari Ofweneke jo,
Yeye ni nini? Kuna kitu umesema yeye ni tunafaa tumcheke.
comedian. Zi ameamua, it's called vulnerability. We hii yako inaitwa toxic masculinity.
Atakuja hapa, ngoje. No, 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 hata Ofweneke atakuja hapa. Atakama hapa kae hapa na atakuambia.
Okay, wacha nikuulize swali. Wife ashaikuwa na ukilia hii miaka yote vile uli lose mother?
Na hata wewe inaona nikilia. Ah, je, niona nikilia na Blues mother solid school cry. Hata uliza hata dota wangu. Iman si ni beshte yako sana. Muulize atakwambia ndio kitu unangoja.
But sasa hiyo ni toxic hiyo, 'cause mimi wife alinichekigi nikilia time ya bro, vile bro alidedi, like that shit hit me, unajua, 'cause kuna wase wengi walioassumigi 40s it's an old age.
No, it's not toxic. Yeah.
Yes, 40s is not an old age. So nakuanga like bro alidedi at 46, and yeah, that shit hit me, man.
Yeah, last year but one, see the time, yeah.
So wife aliona like hiyo the first time vile nipatiwa hiyo news, eh?
Ilikuwa noma.
Alicheki. I think that was the first time aliona nikilia.
Ni machozi litoka ama ni kulia ulikuwa unalia?
Alafu pia nililia, as in, nililia like bro,
Kwa mama
I was crying. She was there, akaniona nalia, akanishikilia, which is okay.
ukaendelea kulia kwa kifua yake.
Nikaendelea kulia.
Hai, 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 hai.
Alafu skiza
Bro, napenda wife yako sana.
wewe, baadaye your death waga interesting sana. So one minute you feel like, one minute una feel ni kama inaenda hivi, you've started healing, then when you see the body.
Yeah.
So hii ndio kitu ili happen. Tukatravel ocha, si ndio? So kutravel ocha, tukado the normal trip, tukaenda kwa mochari. Nikamcheki hiyo siku ya mochari, tulikuwa mpaka na watoi wake.
Yeah.
So hiyo time of course watoi wake wanalia, now you have to be strong for them, si ndio?
Exactly.
So that day nikakuwa sawa, sikulia. But sasa ile siku aliletwa ya mwisho, now like leo analala dala, alafu kesho anazikwa. I looked at him, alafu nasahau this was my big brother, yes? And kuna kitu happen at death. Usha notice, I think au sema nikao mtu tolewa fluids ama nini, 'cause mtu shrink, mtu kama nakuwa mdogo.
Ushrink. Yeah.
So nakuwa nikiangalia bro, alafu nakumbuka like hii ni ile raya ilikuwa inapiga watu jo. Ile like tukiwa watoi tulikuwaga safe juu si ni mabro wa Bruno. Nacheki like you could not fuck around na umse.
Oh, Bruno, yeah.
Namwona kwa hiyo casket akiwa like this small human being. Na niliend up nikilia tena, wife alikuwa hapo akanishikilia. So me, it depends. No, not on a random day. Siwezi kuwa treated up pale nimekaa chini niko Arsenal wameshindwa kuja nilie kwa kifua mwako. Unacheki, una understand? Like siwezi lia juu ya kitu petty, but vitu deep kama hizo na feel ni kama I can be vulnerable next to the person who unajua wife anaweza kudedisha virahisi kabisa. Unajuaga hivyo? Either through dishi, cause
Kwanza au ndo dedisha machali wengi wewe.
si ndio, cause either through dishi ama through, so this is the person who you are most vulnerable around.
So mulala ni kama nimededi jo. Mi wife akuwe iko na beef na mimi, hata kuni take out ni rahisi jo, hata ni take out vizuri, 'cause mi nikidose nimedose. So that's why I feel like I can be comfortable and vulnerable around her. Do I do ile kitu ya Ofweneke ya "Baby, I'm coming home, I'm coming to cry"?
Yeah.
Unajua vile Ofweneke ujichocha.
It's time to cry. Yeah.
Ofweneke waganajichocha mbaya. So I don't do that, but I understand that you can be vulnerable.
Yeah.
We acha zako erobo.
It shall, sikia brother, it shall and it will be used against you
Ya death haezi, unless it's an evil woman ndiye anaweza nini, anaweza tumia death in the family and how you handle the death against you.
in the
That's when I feel like hii ya Ofweneke can understand this, how this can be used against him, sindio? But hii yetu I don't think so. Like ongelia madhako, next wife ataitumia against wewe aje?
brother, unaona, brother, unaona sasa ile tuko war huko battlefield ama tuko sisi hapa konini hapa kisisi, tuko na scientist Ian, Vinyl Assassin man hapa.
Yeah. Yes.
Hii ni battlefield, eh? Hapa tunaweza bro, wengine it will be used, it shall and it will be used again.
Mi sasa kitu fani ni I don't know. I'm not 100% sure.
Unaona Ofweneke? Unaona Ofweneke? Ngoja tukido, unaona Ofweneke atakuja akae hapa kwambia, mwafu jo, ile mambo ya kulia kwa dem.
Ileta shida.
But you are not 100% sure nini?
Zizi mi hata umefanya nimepoteza rada, but mi kile najua you can be vulnerable. Azi nilikuwa nasema siko 100% sure kama nikilia bro, like kuzumse nilikuwa hiyo time tulikuwa maneiba na Zake. Sasa sijui kama Zak aliwaiona nikilia. I don't think. Around my friends I was strong. Sasa mi ni the other opposite way. Around my best friend, buda John aje nini, niko sawa jo, buda jo niko sawa. Lakini ile time nilikuwa solo na wife, pia nilimake sure mtoi hakunicheki nikilia. But wife alinicheki jo. I had, alafu pia mi waga na believe that mourning through crying, waga inasaidia kuheal faster. Like it helps you get that pain away. Hiyo ni one of the cultures za Wajaka zile waga na respect kabisa. Hiyo design like vile ulia mtu, 'cause niko sure vile mlifikisha body ocha, nduru zilipigwa.
Ile kulia. Hizo nduru siku hizi haziaminiki. Una vile Rapture husema nduru za kuaminika.
Yeah.
Hizo nduru watu siku hizi wa mambo hawachi. Zingine ni highlight.
Lakini bado waswali ifanya.
Bado kuna watu walifanya bwana, jamaa tulieni bana. Cause hizo zina re-traumatize hata mtu alikuwa kidogo amechill.
Zizo ndio poa. You need to get that shit, you need to get that pain out of your system.
Unaona? Mwingine amelia kienda hivi, amelia kienda hivi kidogo na muona kunywa chai na mandazi. Mandazi tamu, mahamri iko sawa kumbe unaona? But hiyo mwafu. Hii unaona kwa maboy, usiende kulia story zako na mama.
Yeah.
Unalia mama amefanya hii. Unalia story zingine hustle jua zingi nini nini mna pambana. Lakini
Auzilia hustle. Hiyo sasa ndio itatumika against wewe. Mi hapo I think tuna disagree na wewe. So unafaa, so kwa maboy, so wewe unafikiria unafaa kutokea hapa wewe ni robo, mimi niko hapa, Zack, Ian na Rapture, alafu uanze tu, nakapitia mimi.
no, si kulia, si kulia literally unatoa hapana, si kulia jo, jamaa jo ni noma jo, hakuna but unaona kulia tears. Bro, hiyo you do it mali uko kwa chuo peke yako ama huko mmefinywa tear gas unawapiga hapo mnalia mko kwa battlefield jamaa nini.
Hiyo time ndo sasa unalia ile
But exactly unazitoa, but hizi zingine si toxic masculinity.
gay yako ni gay yako ni toxic masculinity.
But brother, ukilia kwa dem, it shall and it will be used again. I'm here bro, niko hapa brother.
Haitatumika.
Siku ikifika ni I'm here, I'll be here. Ndakwambia pole, ndakupatia therapy moja poa sana.
Hiyo haitatumika. Hapo unajua kitu fani na sisi ni watu wakisikiza robo, hata jua ira imekuwa married longer than mimi. Kwa kuna chocha. Niko sure robo jo wife anaweza kuja hapa na file. Unaona hii siku alilia kabisa akisema Juventus wamekuwa relegated. Juve walikuwa relegated at some point ama?
Hapana, hiyo si siku ile scandal brother. You can't katika Juve tena.
Walikuwa relegated ama?
Hapana, si ni ile scandal the Calciopoli. Mali tuliekelewa ati tume bribe ndo tushinde league.
Hiyo siku ya kulia. Kuzuka kuna msee wa Juve ni huyu jo.
Siku ile tulivumilia, tuseme we go down like men will come back again.
Yeah.
Alafu kisha kuna majamulia pia
Wakitandikana.
wakitandikana.
Yeah, kuna kuwaga na hizo jo. Yeah. But hiyo kulia wakitandikana, mi ile najuaga ni ile ya kumon. Kuna raya fulani ikuwe na work, mpatia gasi.
Hii story, but kuna raya ilikuwa inawakigi Kiss TV. Raya ilikuwa inaitwa Kwame ama kitu kama hiyo. So ilikuwa inakatia dem fulani pia wa Kiss TV.
Si Shaffie Weru.
So alikuwa anatokeaga na yeye. Hii raya jo ilikuwa mon, ilikuwa ina mon jo. Acha nikuonyeshe hii raya jo, Kiss TV Kenya. Ile ilikuwa inaitwa Kwame Bonsu.
Na ulikuwa wapi ya Kimoni? We mwafu pia wewe.
Yeah, inaitwa Kwame Bonsu. Hii raya ilikuwa inakujaga na dem. Zi nilikuwa na stay, nilikuwa naishi chini yake jo. So jo ile naishi like mi niko if nakumbuka place nilikuwa naishi, ile place nilikuwa B4.
Ala. Before wa pale Ngara.
I think yeye alikuwa C4. Pale Ngara. So alikuwa C4. So mi nilikuwa nalalaga kabisa sisikii. So my girlfriend at your point ndiye ananiambia like, buda jo, huu msee si waga anapiga nduru aki have sex.
Kukumoni ile poa ile nice and slow ile ama ile kuguruma kasi.
Ira ilikuwa inalia jo. Ilikuwa inalia, iko zile za Yesu Kristo, Ni raya jo. Ilikuwa some Nigerian dude jo. Inaitwa Kwame Bones.
Huyu sasa huyu pia brother. Huo ni tu ni ka cupcake huyu aka.
Ile raya ilikuwa inalia jo.
Huyu ni cupcake huyo.
Ilikuwa ina mon. So unachiki ile demu liaga.
Ama huyu hata anakaa ile chama bana. Yes, look at this boy, this dude.
Unajua sisi unajua tumetoka zile za bubu game jo.
Yeah.
Sisi ni zile raya za bubu game.
But
Zile za mpaka inabidi dem akuuliza like, are you enjoying? Kwa so I think ilikuwa guy, ne, I don't know kama ilikuwa udem. Wacha nisichomee dem mwenyewe. But ila ilikuwa ina moan jo.
Au kuna ile kumuona ile madem pia upenda, eh? Ile alinda boma. Ile moon kwa dem hapo unasikia vile amekutitan.
Yes.
Hizo nilikuwa na but hii ingine hii ma neighbors wanajua jina yako.
So you unasema pia wewe umeona?
Hapana mimi
Okay. Ama uko nini? Hao ni zile za kijaka za erokamano. Thank you for this. Thank you for what we are receiving. In the name of, alafu namuuliza in the name of, alafu akasema Jesus.
Wewe sari jo.
Kamemnice mbaya.
Wewe utaokoka wewe mwafu. Kwanza nataka kuletea kuna shake fulani beshte yangu namleta hapa.
Yeah.
Huyo lazima wewe tunataka tu ingie kwa God.
Tulia tu. Tunaogopaga jo.
Either kwe u convert ama uokoke.
Anza.
One of those lazima. Hiyo ni Vision 2030.
Yeah.
Kabla uvai.
But hii story yote ni ya kuonyesha robo jo. Stop toxic masculinity.
Oe mwafu bana.
Alafu jo, a big up to nani jo.
Hakuna kulia. Hakuna kulia.
Anaitwa nani jo? A big up to Ofweneke jo. Iko nene.
Iko nini? Analia, analiaje? Na bro, mambo ya Miguna Miguna, uchizi wenyu.
Miguna medu.
Miguna yuko wapi?
Miguna siko nini, iko Canada. Anaambia wasee tutandikwe risasi. Miguna wagana za ovyo jo.
Ndio nakuuliza hawa watu rada yao ni gani?
Acha nicheki the last thing ile Miguna aliandika hapa.
Mi kitu nijamisha na zile expenses brother, ni vile at some point Miguna alikuwa na dominate hizo spaces. Miguna alikuwa mpaka nashindwa guys, kwani rada ni gani? But Kenya si ni wagatu ni mangati saa zingine. Miguna alikuwa na dominate hizo spaces. Alafu vitu anaongea anachocha watu na so yeye hayuko.
Yes, si hata nini alikuwa ameandika. This aliandika on the 30th of December, do it for Kibet Bull, fill the CBD and march to State House in your millions. All abductees must be freed and William Ruto removed from power. Occupy everywhere. Occupy State House. Free Kibet Bull, free Billy Mwangi, free Peter Muteti, free all political detainees. Ruto must go now. So nacheki. So alafu hii ilikuwa ni alikuwa amereply Yoko aka Kibet Bull ameandika next coming maandamano haitaki mikono tupu. They can't oppress us and expect tutoke kwa streets na mikono tupu. Itakuwa by force, by fire. Dawa ya moto ni moto. So Miguna mi nikifeel juu yake inakuwaga, I think imefika level where kiasi kiasi yuko delusional. Unacheki?
Delulu.
Yeah, yuko delulu, alafu anataka tufanye vitu ye mwenyewe hafanyi. Like wewe uko Canada but unataka sisi tubaki tumetokea huku nje, sijui tufanye nini. Itakuwa hard sana. So
Unaona mu respect sana watu wako majuu. Kwa sababu watu wako majuu wengi uguide, wanaambia watu fanyeni na hii, wanawatolea hata wanaadvise hata kisheria. Kuna wale watu support financially. Unaona, wanapatiana that support because hawako hapa. But Miguna Miguna anaweza kuwa hapa.
Uso Miguna Miguna ndo alicommit one of the ultimate sins. Alienda kaapisha baba.
Yes.
Hakuna kitu zaidi ya hiyo. Ye kwanza ni mtu angehukumiwa kunyongwa.
Yes.
Unaona, kama kungekuwa na tyrants angehukumiwa kunyongwa. But saa hii yeye hawezi saa kuja lead watu hapa, ambia watu jamani ni mimi tuendeni.
Now, I think with yeye hiyo ya Raila waga interesting sana, because when you come to think about it, anasema that by the time alikuwa na ana nini anaapisha Raila, that by that time ye mwenyewe anakam kufikiria Raila had already talked to Uhuru.
Yetu.
So unajua, that's why I remember even they didn't use the constitution, they used some funny whatever whatever. So ye mwenyewe ufeeligi betrayed that by the time alikuwa anapelekwa airport akisema, "I'm not boarding, I'm not boarding," anafeel ni kama watu walimwacha behind. Alafu saizi of course Ruto ndi alikubali aingia kwa nchi, sindio? Because don't forget nani alimkazia kuingia, anaitwa Uhuru, which Uhuru in the process made him into some sort of political hero that he's not, because why deny him the chance to come back to Kenya?
Kenyatta, yeah.
So of course akarudi Kenya. Alafu I don't know when he sneaked out akaishia, 'cause nakumbuka nikimwona like early this year alikuwa kwa The Obinna Show, sindio? So alienda kwa The Obinna Show, alafu the next minute naona anaambia wase, "Occupy this, occupy that," alafu nasikia iko Canada. Nashindwa jo hii ni ya gani jo, 'cause angekuwa on ground alafu ajoin wasee hii design ya anaitwa nani, ajoin wasee hii design ya Omtatah, I feel like maybe angejirudisha kwa equation, nacheki ile design ya
True. But hao watu unajua leader unafulead watu from either uko mbele yao, uko katikati yao, ama una push from behind.
Yes.
Eh? But ye yuko neither. Ye yuko tu huko tu omnipresent, yuko omni absent, eh? Yuko is neither here nor there. Ye tu ni online, angoje zile Twitter space ziko na watu wengi, apia a bulldoze. Bro, nilikuwa na switch off hizo ma Twitter space. Eni ukimuona speaker, cause alafu anawatukana nyinyi wenyewe.
The despot William Ruto.
Alafu shida saa zingine mushindwa na watu ni mtu akikam na kitu contrary to ile una believe, unamtukana.
Unamtukana.
Ndo maana mwafu iko nini iko juu. Nilikuwa nakwambia watu wanairespect na wanaipenda sana. Cause wewe utolerate any views. Unaona, we ni atheist, watu wakikutukana we ni anti-god uko nao. Na kesho utakam na another topic itawabamba, we kubambi hivyo hivyo, na that's why they are here. Unaona, cause wanajua tolerance level iko juu. So na nini, differences na diversity ni poa na ziko accepted as long as it turn kuwa sijui violent ama disappearances ama vitu kama hizo, unaona.
Yes.
But kina Miguna, once tuja agree na yeye kidogo, enda online uone stupid, where did you go to school, sijui nini nini,
Yes, you are stupid. Yeah, afu nakuwaga like when we say that we have to get rid of the despot William Ruto,
and conman Raila Odinga,
yeah, and conman Raila Odinga. When I was talking about the despot Uhuru Kenyatta, kitu yote bamanga naye. Me as Miguna, here I am a certified lawyer both in Kenya and Canada. Me as Miguna. Alafu anakuambia, you are a stupid despot, illiterate. Uko like, hey, buda jo tulia.
si ndio nakwambia?
Hiyo si ni kitu moja waga hainibambi juu ya Miguna. I still feel he'd have been like the best Nairobi governor. Unaga kuna time nani ametry kumwambia kuja kuwe governor, deputy governor, afu akakataa. "I cannot accept a position given to me by an illiterate drug dealer." Sonko. Although nani angeikubali aingie, anaitwa nani? Uhuru angekubali aingie, but alikuwa nani alikuwa tayari kumpatia akuwe deputy wake.
So unafahamu mtu kama Miguna, ye kudeputize anything ataki. Ye ni either apate the cream, the top cream, ama hakuna na karibu ingine.
But angekuwa deputy ange rise to the top, 'cause kumbuka nani alitoka.
Exactly, si ni ngati, si ni fala, si ye ni ule mtu nichukue ya juu, kasi ya juu.
Yeah. Alikuwa ni fala.
Na hapo ndo wapata watu wengi waribu vitu tu.
Yeah.
Cause opportunity ilikama ange nini aku juu hataki kuwa number 2, so akaharibu. But huyo jamaa anasumbua brother. Huyo jamaa anasumbua, ana well, I think ni mi si tuna unaweza urge watu waende protest and all that, but yetu ni inciter na add value.
Yes.
Huyo jamaa ukikumbuka yeye alikuwa anapishana huko one day then the next. Ndio maana nakwambia ule boy wako ni junior Miguna Miguna.
Yeah.
Huyo.
But sasa Miguna na feel kama this, unajua kila mtu anauliza who's going to run in 2027, eh? Hii ni chance Kuja hata kama utafail, ingia Kenya, kuja kwa ground. This is your chance.
Yes. Yeah.
Sisi tunatafuta people are looking for change and lazima ukuja hapa na ukue. Hawezi tuambia we am looking for leaders of unquestionable character. Na ni 2022 ulikuwa na support William Ruto. Yes, you see William Ruto.
Yeye mwenyewe aliapishana illegally. Kwa hivyo yeye pia ni of questionable character.
Yes.
Alafu kuna mwingine pia nasikia rumour pia anataka kuvie 2027, anaitwaje huyu?
Nani?
Maina Wanjigi. Maina Wanjigi sasa yuko anti-gava juu ni tenda amekosa.
Ilimbu.
Ndio watu tunawajua, brother. Sasa tu kuna kakitu anatafuta amenyimwa nyimwa. Ndio unaona yuko hapo kelele kelele kelele. Since when yeye amekuwa mtu wa watu? Since when? Hata tafuta tu Exactly, tafuta tu background yake tu hapo nyuma kidogo before Gen Z's protest, eh?
Controversial businessman.
Tafuta tu huko nyuma kidogo, utafute wapi Maina Wanjigi amefanya something for people. Hakuna. Au ni watu kwanza, hao ndo elite of the elite. Au ni wale wa huko hawajali na watu.
Yeah.
Ye ni tenda ule jamani, ndo ukisikia tenderpreneurs, au ndo wakubwa.
Yes.
Wewe niko sure kuna katenda anataka, maybe hata ina kutengeneza Mai Mahiu Road huko anaitaka, ama kusupply something ndamenyimwa, ndo yuko kelele. Then once your tender ashapatiwa sign, then tuona ame calm down. Kalonzo yeye ni kuna kiti maybe alisema apatiwe interior na finance.
Kalonzo tutakosana na wewe juu ya hiyo.
Yes.
Kalonzo mu mteteaga na design ya Kibaki. Kibaki alikuwa deputy president. He was not a good deputy president.
Yes.
He was a very good president.
President, yeah.
I was not a good vice president. He was a very good president. Kibaki iko on record akisema that Moi should run the country forever. Moi alikuwa na kushika makende jo, ilikuwa inabidi jo unaimba.
Yeah.
So mpatie Kalonzo ile benefit of doubt here, he's never held power. So reason nampatia benefit of doubt ni worst come to worst in 2027 tuko na Kalonzo versus Ruto. I have to convince people to give Kalonzo. Tuseme hakuna tofauti ya wawili, cause ya hata akiingia hiyo one term yake maybe inaweza fanya watu waanze kurespect the presidency. So maybe hapo, cause so far hajapatiana kwa gava, so far ni Raila peke yake amepatiana kwa gava. So why are we, kwa nini tunamjudge na kitu hajafanya?
Juu tunakumbuka Usau ni jamaa pia alikuwa vice president, eh?
Yes, alikuwa vice president, na alikuwa vice president yeye ndiye alifanya Kibaki's fake win ikaenda ikiwa a real win. Yes. And I think that's why the mountain saizi inasema ina 01, because he stabilized the country. But na feel ni kama we have to move beyond 2007, yes? Na hizo emotions za 2007.
Yes. Yes.
Afterwards amekuwa kwa hii side ya opposition all along, si ndio? He's never joined the government. Hata ile time ya Uhuru handshake yeye alikuwa nje, unajua hivyo, handshake ya Uhuru ikihappen. So na feel ni kama tusimjudge na hii, cause hii ni yenyu ya mweupe kama pamba, mi niko na shida nayo cause mta cancel kila mtu.
Na hiyo so.
So cause tukimalizia, cause tunanid kumaliza, nani wewe sasa unataka?
Cancel. Yes.
Juu umekataa Kalonzo, umekataa Miguna, umekataa Kasmuel, umekataa Wanjigi, sasa unataka nani apart from Ruto?
Wanjigi.
Cause ye so far inakaa utapigia tu Ruto vote. Kasi cause to me staying at home is a vote for Ruto.
Bro, mi sita stay at home. Mi hata last time nikienda kuvote, nilienda na wa junior, nilienda dem alidisappear sijui chuo mwapi. Kenda sana wangu kumwonyesha how to vote.
Yeah.
Ndio unajua unawafundisha mapema, eh? So ana question why unavotia huyu, unajaribu kumchanua. Unaambia tu ni unavote ukiomba Mungu. Sahi, we ni ngori brother. Juu unaangalia pia watu jeshi kwa hapo, unashindwa.
You see? But at the end of the day, you'll have to make a decision.
Ndio nakwambia watu kuna mistake kubwa sana inaendelea Kenya, eh. Unakumbuka ile story ya the proverbial cat na nini na mapanya? Nasema hii cat imetuzoea sana, then zikatengeneza bell, but ikakuwa ni cat, panya gani iteka bell kwa shingo ya paka, unakumbuka? Sahii kitu Ruto amefanya, Ruto ni political genius. Vile ameleta watu pamoja, akaleta baba, ameleta Uhuru, bado watu wameingia ki yake. Inafanya mtu wa nje mwingine kusimama inakuwa difficult, na wale wako wanaogopa kusimama. Kalonzo hajatokea en masse ile na nguvu. Unajua hapo ndo advantage baba alikuwa anapatiaga president shida, kwa sababu alikuwa anajionyesha mapema na atokea na unamuona sura ndio hii.
Kalonzo bado ndo maana anasema yeye anangoja apaiweka kitu.
Okay.
Ana yumba yumba bado hayuko sure.
So history ya Kalonzo tutaendelea nayo siku ingine.